Kimezuiwa ruzuku. Nasema Chadema ni tumaini la Watanzania, basi lazima sasa tunyanyuke, ikiwemo kukichangia chama hiki. Tunataka ushiriki wa kila mtu katika kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na katika hili kikwazo kikubwa cha kuang'oa CCM ni polisi. Sasa niwaulize nyinyi polisi, hasa hawa polisi wadogo, achana nao wakubwa wakubwa hao, hawa wadogo, nyinyi polisi wadogo, hebu shtuka brother, shtuka polisi. Unatesa, unatesa, unateka, unaua watu wa Tanzania wenzako kwa maslahi ya nani? Mbona wewe bado choka mbaya? Nikikuangalia askari polisi, mbona wewe bado choka mbaya? Umesaidia kupora uchaguzi mara zote, mbaya zaidi Oktoba 29 na mauaji ya kutisha juu. Umesaidia kupora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Aliyekutuma ameongeza majengo kununua Masaki, amenunua majengo South Africa, amenunua majengo Dubai, amenunua majengo Kata, amefanya kila kitu. Wewe umepata nini? Nikimwangalia mwana pale polisi, hata buti hawajambadilishia. Nikiangalia buti zake zote utadhani zote ni za kushoto au zote ni za kulia, utadhani ni miguu ya bata, kumbe ni buti za askari ambaye juzi tu ametoka kufanya jukumu gumu kabisa dhidi ya Watanzania wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, muda sio rafiki. Wito wangu ni kwamba tushikamane, hamna tena kucheka. CCM walipofika hamna kurudi. Wao walipofika CCM wanajua tu wakidondoka ni jela. Sisi tunasema wakibaki wataendelea kutuua. Sasa anayetaka kuuawa na anayetaka anaogopa kwenda jela, tutaona ni nani anasimama imara katika jambo hili zima. Ndugu zangu, peoples, naomba nitumie fursa hii ya halaiki ya Katoro kama nilivyotumia katika ziara huko Mbeya kulaani kauli ya rais kwamba watu wapigwe huku Tanzania na wakienda Kenya wapigwe. Rais huyu anatakiwa atambue kwamba kauli ya rais ni amri. Ndio maana aliposema hakuna nywi nywi wala nywa nywa nywa, matokeo yake tukapata pyu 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 siku ya Oktoba 29.